Wajua naonea watu wa Mtipa huruma. Wakati mwingine wanapeleka mbuzi kwa mganga wa kienyeji, halafu nyumbani kwake anakula na mlenda, anakula na mimbe machungu, lakini kwa mganga nyama inapatikana. Ila anadanganywa, njoo nikutapishe magonjwa yako, shida zako zitaondoka. Halafu nadanganywa, ukishaondoka pale unanyeshwa yale maji ambayo yana miti miti, ukishakula unaambiwa choma, hata zile nyama ambazo umekula vinyango zako mbili nazo unazitapika. Halafu unarudi nyumbani bado na mateso yako, nyama unaiacha kwa mganga. Biblia inasema hiyo yote ni mateso. Jioni ya leo nimekuletea damu yenye uwezo, yenye kusamehe dhambi. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Haleluya. Damu za wanyama. Ndio maana jana nikasema, nimeangalia hapa mtaani, nimeona watu asubuhi. Ukifika asubuhi pale njia panda, unaona watu wanaoga pale. Wakishaoga wanamwaga pesa pale, mara 200, mara 500. Watoto wanapotoka asubuhi wanaenda shuleni, wanaziokota zile pesa, wanaenda kula vitumbua. Lengo la kuoga pale, wamedanganywa na waganga ili mikosi iondoke, ili laana ziondoke, ili balaa ziondoke. Jioni ya leo ninataka nikueleze kwa habari ya damu. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Biblia inasema hata katika nyakati zile, wakati Mungu anataka kuokoa wanadamu, agano la kwanza alimwaga damu ya wanyama. Wakati wana wa Israeli wanahitaji waokolewe kutoka kwenye utumwa pale Misri, Biblia inasema Musa kaambiwa, mkachinje mwanakondoo ama mwanambuzi wa mwaka mmoja, mkishachinja mzile zile nyama, alafu ile damu yake mkapake kwenye mimo ya milango, ili yule malaika mharibifu akija, ili anapokuta damu imepakwa kwenye mimo ya milango atapita pale, maana inamaanisha ukombozi umekuwepo. Lakini kama hamna damu, hapo ndipo mauaji yatatokea. Hiyo yote ilikuwa ni agano la ukombozi wa mwanadamu, ilikuwa ni ukombozi wa mwanadamu. Lakini Biblia inasema ilifika wakati akasema ya kwamba zile damu za wanyama zimefika wa mwisho, zimefika kikomo. Akasema ndipo likashuka katika gombo la chuo, imeshuka katika gombo la chuo liyafanye mapenzi ya Bwana. Aliondoa la kwanza kusudi alisimamisha la pili, aliondoa la kwanza kusudi alisimamisha la pili. Anasema tumepata utakaso kwa kutolewa kwa damu ya Yesu mara moja. Jioni ya leo tunazo daraja tatu za damu. Daraja la tatu za damu. Iko daraja la tatu, iko daraja la pili, iko daraja la kwanza. Wacha nizungumze kidogo daraja la tatu, maana hiyo ni damu ya kawaida. Daraja la tatu la damu ni damu ya mnyama, ni damu ya wanyama. Hiyo inachinjwa. Hata leo ukienda mjini pale, ile machinjio ya Singida, utakuta wanyama wamechinjwa, wala watu hawaogopi. Wanyama wanamwaga damu, watu hawashuki. Maana hiyo ni daraja la kawaida, ni daraja lisilo na thamani, ni damu ya mnyama. Hata leo ukienda mahali, hata hapa moja kwenyewe kuna kuku wamechinjwa, wanyama wamechinjwa, wala watu hawaogopi, kwa sababu hiyo ni daraja la kawaida, ni daraja lisilo na thamani. Ndio maana Biblia inasema haiwezekani ile damu ya mnyama kuondoa dhambi, haiwezekani ile damu ya mnyama kuondoa mikosi, kuondoa magonjwa. Hiyo ni damu ya kawaida. Hiyo ni daraja la tatu, ni damu ya mnyama, damu ya kawaida. Ninaona wanavyoteseka watu, watu wanadanganywa, wengine wamefunga mairizi, mairizi yana hema, hawaelewi ndani ya irizi kwenye kitambaa cheusi. Kumbe unatembea na mavi ya tembo, unatembea na mavi ya mganga, umeyafunga na usomi wako. Jioni ya leo nimekuletea habari njema, nimekuletea habari njema, habari za mwanaume Yesu, habari zinazobadilisha, habari ambazo zitaleta mageuzi. Jioni ya leo yuko Yesu, jioni ya leo mwenye kuleta mabadiliko, mwenye kuleta historia. Haleluya.